Nelson, do you still live in your father's house?
Eh.
How old are you?
30 years.
30 years.
Eh.
Are you in some form of employment?
Babangu anafanya kazi.
Babako anafanya kazi.
Eh.
Wewe hujakuwa baba ya mtu bado?
Yeye ni babangu, mimi si babake.
How do you get your daily needs? How do you bring your how do you feed yourself, to be precise?
I don't feed myself, my father feeds me kwa sababu yeye ni babangu.
Nelson, I need to bring this to your attention. Constitutionally, your father is only obliged to take care of you until you attain the age of 18. Beyond that, it is merely your family's mercy to help you find bearing in the world. You can't be 30 and still claiming to be fed with your father. And you cannot also order him around. Are you getting that?
Lakini Your Honor,
You have attained the age of maturity and you should be able to fend for yourself. Am I right?
Your Honor, for purposes of record, Your Honor. Hii kijana mtu ya miaka 30 iko na ndevu na nyoa ndevu na bado naita mimi ati baba, mimi hapana mtoto yangu wewe, mimi hapana jua wewe. Mtoto kama hii ni jangili, hii ni jangili
Your Honor,
hii ati nakwambia
we mzee, mzee tafadhali, mzee.
hapana kuita mimi mzee, mimi ni mzee yako. Mimi hapana kijana, mimi hapana kijana rika yako.
Order.
Unalelewa hapo unakuwa mkubwa sasa, ukiona kama una ndevu unafikiri tunatozana. Hivi wewe hii mtu hii. Iona hii mtu hapana hata kustahili kusimama hapa, anafaa kushika yeye na kukamata na kupeleka huko ndani.
No, that is for the court, Mr. Korir. That is for the court to decide. I just want to get the facts straight here. Nelson,
Yes, Your Honor.
as a grown individual, how far do you help your father in bringing yourself up? Are you planning to get out of your father's home, or is he okay with you staying with him? Yes.
Hey. Hey. Your Honor, Your Honor, you see, he's my father. He's my father.
Hapana kuita mimi, hapana baba yako.
And you see, Your Honor, that's a very tough question. That's a very tough question. And to tell you the truth, I have no answer to it.
Thank you. And Nelson, do you take any of the following? Bhang, khat, cocaine? Do you abuse any illegal drugs? Jibu swali.
Your Honor, unajua there was a time huyu babangu said that I am irresponsible. There was a time he said that I am very irresponsible. Unajua kabla aseme mimi nilikuwa irresponsible, nilikuwa naanza kunywa pombe saa 12 asubuhi hadi wakati naenda kulala. Ni usingizi tu ilikuwa inanitoa kwa hiyo utamu. Lakini Your Honor, bado hakuona hiyo. Eh? Nikaona acha angalau nibadilike aone. Nikaamua nitakuwa naanza kukunywa pombe saa 5 asubuhi
You call that change?
Hadi jioni. Ila nipatie kabiashara nifanye hadi saa 4:30, alafu hayo masaa mengine niambie mwili pole.
This young man is so ridiculous. So you wanted your father akupatie biashara ufanye mpaka nusu mpaka kitu mchana hivi, alafu the rest of the time you spend it in
Saa nne na nusu kuambia mwili pole.
Okay, kuambia mwili pole, as you put it.
Yes.
So I'll bring to your attention that it won't work like that in the current economy.
Eh?
And I would really wish that he doesn't give you a job with such kind of a mentality.
Your Honor.
That if you run a business like that, it will not even take 2 days before it collapses. I'm telling you this for free. Itakauka.
Your Honor, I feel like you are taking sides here. Huh? I feel like you are taking sides here. I know this mzee. This mzee might act helpless so that he might get your mercy. He might get mercy from you. Mimi ndo nimeishi na huyu mzee miaka 30 zilizopita. Namjua huyu mzee anipendangi. Mzee amenitesa vya kutosha huyu mzee. Naweza kukuambia hata kabla tukuja hapa leo ameninyima chai. Tangu lini?
Really?
Tangu lini mzazi akanyima mtoto wake chakula?
Bado unajiita mtoto. You're 30 years, for crying out loud.